Naikumbuka ilikuwa ni joke au utani ule mazoezi yenu pre-season kuhusu kwamba mnafanya mazoezi, wasema mazoezi na kucheza jeshini au inakuwa vipi?
Utani, utani, utani. Mwalimu alitaka aina ya mazoezi hayo ambayo aliyafanya. Sasa Morogoro, pale ambapo tulikuwa tunafanyia mazoezi kukawa kuna hayo mazingira yapo. Kwa hiyo akaona mwalimu ni vyema tu atoke hapa kiwanjani akafanye kile ambacho alikifanya pale. Kwa hiyo ulikuwa ni utani, wala haikuwa hivyo ambavyo ilichukuliwa. Mwalimu programu yake ilienda vizuri bila kuwa na shida yoyote. Yeah.
Umeongelea Yona ambayo ni kipa bora ambao wewe muda wote unamtaja na umekubaliana na legend Kiemba kwamba anastahili kusimama pale katika kikosi chake bora, sio tu kwa Kiemba, kwa watu wengine, na ukimwambia Godson Mulo kwamba unafiki aache. Kwa yani ni utani, yani yote ni utani kwamba okay, nataka tumuongelee Yona maana nishakukusikia na mimi ni mzuri kwenye kunukuu kwamba Yona mchezaji mmoja wapo mcheshi. Yaani kwamba ikitokea hata stand comedy unaweza kumwambia Yona twende pale. Akatisha akafunika wengine. Tumuongelee Yona katika nyanja zote hizo, performance nini, msimu wake na pia hata maisha nje kama unavyosema ni comedian, maana unakaa naye.
Yeah, mimi ambacho hamjui kiukweli, mi na faida ya kuwa karibu na hawa wachezaji kwa kiasi chake, sio kwa kiasi kikubwa, lakini na kuhakikishia miongoni mwa wachezaji ambao wana nidhamu nzuri nje ya kiwanja ni Yona Amos. Hana shida. Kuna kipindi kwenye timu yetu yani alikuwa yeye, yani anatajwa yeye tu, yani umeelewa, huko nje, sio mimi siwezi kumtaja yeye peke yake, lakini huko nje yani alikuwa Yona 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 Yona, lakini ulikuwa hauoni kama hiyo anaivaa kwamba aanze kuhisi yeye ni mkubwa kuliko wachezaji wenzake. Alikuwa anawaheshimu wachezaji wenzake kipindi hicho, kama unakumbuka, ndio alikuwa anaitwa national team, lakini bado ulikuwa hauoni kama anaweza akajitofautisha akajikweza kama mimi fulani au ataniambia nini. Kwa hiyo Yona hakuwahi kuwa mtu wa hivyo. Kwa hiyo nje ya kiwanja ni mchezaji mzuri sana. Kuhusiana na kwa nini mimi naendelea kuamini Yona Amos ni golikipa bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ili naomba niliweke vizuri. Na heshima golikipa wengine kila ambacho wanakifanya. Mimi concern yangu ni moja. Kuna mtu alini challenge, which is ni fact, siwezi kuikataa. Alisema kitendo cha Yona kuwa na save nyingi maana yake timu yenu ina shida kiulinzi. Sipingi kwa sababu kweli amefikiwa na swala la kulinda kwenye mpira wa kisasa sio swala la idara ya ulinzi, ni system ya timu. Yani sasa hivi system ndio inayolinda, sio mtu. Umeelewa? Kwa hiyo nikakubaliana na swala la kufikiwa, lakini na mimi nikawa challenge, nikasema sawa, sisi labda tunafikiwa sana. Sasa kuna wale ambao hawafikiwi sana, ambao hawafikiwi sana unakuta kwenye mechi wamepigiwa mashuti matatu tu, mawili kati ya hayo matatu yameenda kwenye kamba. Kuna mechi unakuta hao magolikipa shot wamepigiwa shuti mara hii na hilo mara moja limeenda wapi? Kambani. Sasa kwenye kupima uwezo wa golikipa unawezaje kulinganisha mtu ambaye amefanya labda saves 5 mpaka 6 kwenye mechi na mtu mwingine ambaye kapigiwa shuti mara moja tu na limeingia? Kwa hiyo ndio maana mimi nikasema issue sio kwamba sisi tukushambuliwa sana, issue ni quality. Goalkeeper sifa yake ya kwanza tunasema preliminary role. Kazi ya kwanza ya goalkeeper ni kuhakikisha mpira hauingii kwenye nyavu. Mengine yanayofuatia ya Sudi ni mbwembwe, sijui goalkeeper apasie. Hiyo ni kutokana na kocha na system ya timu inavyotaka icheze, lakini jukumu mama la mlinda mlango ni kuhakikisha mpira hauingii kwenye kitu ambacho Yona Amos anakifanya vizuri. Kwa nini mimi nisiseme ni goalkeeper bora mbele ya magolikipa ambao wametajwa? Kwa fakti hizo ambazo nimeziweka kwamba kazi yake yeye ni kuzuia, kazuia mara zaidi ya sijui ya 60 huko na kuendelea, kwa maana ya saves ambazo amezifanya. Clean sheet 11, una assume kwa aina ya timu yetu kama ameweza kupata clean sheet 11, what if angekuwa na ukuta bora zaidi ambao tulikuwa nao? What if kama angekuwa na timu ambayo kila kwenye mechi ikienda inakuwa ni first team mara nyingi kuliko ambavyo tumekuwa, maana yake angekuwa na assurance ya kumaliza na clean sheet hata 20 na kuendelea. Ndio maana ukimwangalia pia Yona ni miongoni mwa watu ambao wanakuwa. Msimu juzi Yona Amos alimaliza akiwa na clean sheet 7 kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Msimu jana Yona Amos alimaliza akiwa na clean sheet 8.
Msimu huu umeisha, Yona Amos amemaliza akiwa na clean sheet 11. Unamuona kijana ambavyo ana glow kila siku. Kwa hiyo inawezekana msimu ujao akitaka kuvunja tena hii rekodi akapambana ili azitafute 12 na kuendelea. Kwa hiyo ndo maana nikisema ni mchezaji mzuri, sio kwamba kwa sababu yuko kwenye timu yangu, lakini nazungumza fact na namna ambavyo golikipa anatakiwa kazi yake kuifanya. Hatuwezi tukasema huyu ni mshambuliaji mzuri kwa kukaba. Hatuwezi tukasema huyu ni mshambuliaji mzuri kwa kwenda kupiga cross. Tutasema huyu ni mshambuliaji mzuri kwa sababu anafunga nini? Leo hii tunamzungumza Tegisi, tunasema ni mshambuliaji mzuri, kaingia dirisha dogo, kamaliza akiwa na magoli 7 na assist 2. Contribution ya magoli 9 kwenye michezo 14 mpaka 15, si haba. Mazingira ya ligi mapya, mwalimu mpya, wachezaji wapya, lakini kaweka hiyo impact yake kwenye timu. Kwa hiyo unasema huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na msimu bora kwake. Kwa hiyo namba zinaongea. Kwa hiyo ndio maana mimi bado naendelea kuamini Yona ni golikipa bora kwa ligi kuu Tanzania bara.
Hapo umemtaja Tegis. Moja interview yangu kuna mchezaji wa Pamba alikuwa anataja kikosi chake cha foreigners na kiujumla cha msimu. Akasema Tegis labda watu hawamuoni na kumtia manani kisa anacheza timu labda ya Pamba ambayo nchi yetu hii hasa watu wengi wana timu mbili ambazo huwa wanazisana wanaziangaza, na mimi mchezaji akiwa kwenye zile timu ndo anakuwa bora zaidi. Ila akasema kwamba hakuna striker anayeweza kumfikia Tegis, ni kwa vile tu yupo hapa leo ndo watu wanamchukulia kinamna moja au nyingine kawaida. Sasa tuongee juu na wewe usemaji hapa, unaongea kama kocha juu ya kiwango cha Tegis na majukumu yake kama mshambuliaji, unayakompea vipi na washambuliaji wengine ambao wapo sasa kwenye ligi?
Tegis ni mshambuliaji ambaye ni wa tofauti kabisa. Yaani ukija ukamwangalia hivi kwa haraka haraka kuna doubt nyingi utaziweka. Lakini anafanya movement sana. Anaenda kupokonya mipira sana. Kwa maana ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatusaidia ku retain possession. Lakini kingine sio mvivu kiwanjani. Hizo ni fact za nje ya ubora wake yeye, ambao jukumu lake la kwanza ni kufunga na anatekeleza. Kwa hiyo to me, kwa muda ambao amekuja na kitu ambacho amekiweka, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanastahili kupongezwa. Kafanya vizuri na kafanya makubwa kwenye ligi na timu yetu kwa ujumla. So to me sina haja ya kumcompare na washambuliaji wengine kwa sababu mbalimbali, lakini individually niko proud na Tegis na naweza nikaenda sehemu yote nikasema nina mshambuliaji na nikamweka pale bila kuwa na shida yoyote.
Okay, umemaliza vizuri Tegis. Nakumbuka, nataka nijue kwanza msimu ulioisha huu mlifanya Pamba Day ambao walikuja wasanii wengi na alifanyika mambo mengi sana hadi ya kimila ambayo kwetu Usukumani ni ruksa. Tukuelekea msimu ujao, bado mashabiki wanabidi wajiandae na tukio jingine tena la Pamba Media Day, Pamba, I mean Pamba Day, au kwamba lilikuwa tu kwa msimu mmoja wa kupanda ligi.
Yeah, mimi nadhani uongozi utatoa maelekezo na tamko kuhusiana na tamasha hilo bora. Tamasha ambalo lilitengeneza historia kubwa, tamasha ambalo watu wengi hawakuamini ambacho kimetokea, walizoea pengine kuona kwenye timu zingine na kadhalika. Kwa hiyo ni mapema kusema ndo ligi imeisha. Kwa hiyo uongozi chini ya mwenyekiti, CEO wetu na mlezi wa timu wakinipa maelekezo juu ya hiki ambacho umeniuliza, nitakuja kuambia mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji kwamba utaratibu uko hivi, kama lipo lipo lini na utaratibu utakuwaje. Kwa nitakuja kuambia, kwa saizi ndo kwanza ligi imeisha, sijapata taarifa rasmi zozote kuhusiana na tamasha hilo bora la Pamba Day. Kwa hiyo ukiniuliza mimi natamani, lakini sasa kuna swala la uongozi. Kwa uongozi ukinipa go ahead na mwongozo, nenda kasema hivi na hivi, basi nitakuja kuambieni.
Tuongelee upande wa usajili. Nakumbuka usajili ulifanyika, baadhi ya wachezaji walisalia kwenye timu ambao walipandisha timu, ila baada ya dirisha dogo wachezaji wengine waliondoka wakaja wapya, ambapo ulikuwa na kauli yako, siwezi kuitaja mimi, inabidi unitajie wewe ndio uiongee kauli yako, mimi sikumbuki vizuri ile baada mzunguko wa pili sijui nini nini.
Nilisema mzunguko wa pili nilisema unyonge mwisho mzunguko wa kwanza.
Kwa hiyo ilikuwa ni message kwenda kwa mashabiki na wapenzi wetu, lakini pia kwa wachezaji waone kwamba tuliteleza huko ambako tuliteleza, lakini sasa tuko strong na tutakaa vizuri. Kwa ndio maana nikaja na hiyo kauli ikisema unyonge mwisho mzunguko wa kwanza.
Maingizo ya wachezaji ambao kama Kaseke, Yonta, Albakasim, wachezaji wengi sana kuja dirisha dogo. Yale maingizo kwako unahisi yamechangia kiasi gani kwa timu ya Pamba kusalia? Na hasa wachezaji ambao wamekuja wengine unaona kama tuweze mpaka goli ngapi? Goli 7.
Dirisha dogo kiukweli limetusaidia sana. Kwenye eneo la striking unaweza ukaona Tegis contribution yake ni magoli 9, kwa maana magoli 7 na assist 2. Yonta Kamara unaweza kuona kila ambacho alikifanya kwenye msimu huu, namna ambavyo amekuwa contribution yake naye magoli 4 nadhani. Ukiacha hivyo Kaseke mechi na Azam umeona alama 3 muhimu kabisa alitupa, na goli alifunga gumu lile lilikuwa linahitaji utulivu wa hali ya juu. Zabona Hamisi ameingia pia kwenye dirisha dogo, impact yake kila mmoja anaiona ambacho amekifanya, sio? Nani Abalkasim umeona kazi ambayo kila akipewa mechi unaona kuna kitu ambacho anakifanya. Shasiri na Himana pia unaweza kuona kila ambacho amekifanya. Kwa hiyo kiukweli dirisha dogo tulilitumia vizuri. Sebo usimsahau, kafanya kazi nzuri sana kwenye idara ya ulinzi sana sana sana. Yaani Sebo kafanya kazi nzuri sana kwenye idara ya ulinzi. Kwa hiyo kimsingi naweza nikasema watu ambao waliingia kwenye dirisha dogo walifanya kazi yao nzuri na wakatusaidia kuibakiza timu kwenye ambapo imebakia.
Binafsi sijui ripoti ya kocha iko vipi na sidhani kama ripoti ya kocha ishafika mezani, ila natumai ishafika, kwa maana wanakuambia mwisho wa msimu ndo hadi kuna tetesi hizo za baadhi wachezaji, mmoja mara toka TP Mazembe huko Kongo, mara mwingine wapi, hatujui, tutajua. Nataka kufahamu Moze, kama wewe mwenyewe labda za ndani au za nje nje, wachezaji wenu muhimu tunatarajia tena kuwaona katika timu ya Pamba ili kuepuka au kuepushana tena mambo ya kusema waliwaacha wale huyu na huyu, wasingewaacha msimu ungekuwa bora zaidi kuliko leo.
Sisi hatufanyi kazi kwa ajili ya kuogopa mashabiki wanasemaje. Mashabiki wanaipenda timu yao na sisi tunaisupport, tunawasupport mashabiki. Lakini hawezi tukaja tu shabiki akasema kwenye timu sasa hivi sitaki kumuona Tegisi, Tegisi anatoka. Ila kocha ana uwezo wa kuja kusema sasa sitaki kumuona Tegisi. Sasa saa hizi ripoti ya mwalimu bado haijaja public, watu waendelee kuvuta subira, ikija au muda ukifika basi hayo tutajua, lakini kwa saa hizi ni mapema sana kujadili nani anaingia nani anatoka mpaka ripoti itakapofika.
Aya, Moze, kila mtu ana rafiki yake tu, mimi naamini katika hilo swala. Nataka kujua katika wasemaji, usiangalie kwamba nikimtaja fulani, ni maswali ya kawaida kwamba msemaji gani sasa hasa kwako alikuwa mshikaji mno katika msimu huu, na hata pale timu ambapo ilikuwa haiendi vizuri alikwambia mwanangu, mambo yako hivi yako hivi, wewe tu amini, pambana, ni wape watu hope, wewe ukirudi nyuma timu hizi tunafanya timu na watu wengine warudi nini nyuma. Msemaji usipokuja front timu hizi ndio utakuwa kama umesaliti timu. Msemaji yupi sana kwako ni mshikaji?
Mimi na mahusiano mazuri na wasemaji karibia wote, lakini umezungumza kuhusiana na washikaji ambao watu ambao tunapigiana sana simu. Alidi Chukuchuku. Yeah, of course Alidi Chukuchuku ni rafiki yangu sana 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 sana, yani sana. Kwa hiyo huyu tulikuwa tuna nani sana maisha na vitu vingine vya kikazi. Then Alikamwe huyo mpaka hata jana tu tulikuwa tunaongea tunachati, so ni mtu ambaye tunawasiliana na of course kwa ukubwa wa timu yao viko vitu ambavyo sisi tunajifunza, sio? Ahmed pia tunaongea mara kadhaa, sio? Kwa hiyo Masanza, Masanza kama hicho kipindi ambacho ni tuna struggle sana ni hata kuna sakata moja lilitokeaga lile wakati tunaenda kucheza na Simba, likitokea lile unajaribu kushare na wasemaji wenzako kwamba jamani, nyie mkikutana na situation kama hiyo mnafanyaje? Kwa hiyo wanakupa experience yao, unaangalia na ueledi ukoje, unaenda unaamua kwamba kupita. Umeelewa? Kwa hiyo sisi nashukuru kwamba wasemaji wengi sisi mahusiano yetu ni mazuri na tunafanya kazi kwa pamoja na mambo yanaenda vizuri kwa kweli. Ya. Mtani wangu mwingine ni Christina pia. Ya, Christina.
Mkoko tukawa tunaongea sana, bahati mbaya ndio hivyo timu yake imeshuka ya. Kwa hiyo kimsingi karibia wote, Hashim kwa wakati wake, Zaka Zakazi, yes, as legend. Kuna jambo likija linanitatiza sana na mcheki bro, hivi hapa iko hivi na hivi hivi, kama nafanya hivi, anakupa kwamba mdogo wangu sasa hapa unatakiwa ukifanya hivi itakuwa hivi na hivi na hivi, kwa unapata jibu, unaacha unafanya ya. Kwa kikazi watu walikuwa wananisaidia sana kimawazo nikiwa na jambo langu, Zaka za kazi na Ally Kamwe sana. Hao ndio nilikuwa naongea nao sana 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 kikazi, plus ya Lidi sana kikazi. Ya, kwa hiyo iko hivyo.
Moze, upo ndani ya management ya Pamba. Kipindi msimu mnaanza, timu ya Pamba hasa viongozi kadhaa walionekana wameenda pale timu ya Yanga kujifunza au kuangalia namna hipi bora ya uendeshaji wa nini wa timu na mifumo ipi bora ya kufata. Nataka kufahamu ile mlichojifunza ndio mpaka sasa kipo katika ndani ya uongozi misingi ile, au kwamba mlitengeneza tena ya kwenu?
Kimsingi kwanza haikuwa Yanga peke yake. KMC, Dodoma Jiji, sio? Kwa hiyo tulienda kote huko. Kwa hiyo yako ambayo tulijifunza tumeweza kuyatumia na mengine bado hatujayatumia kulingana na situation mbalimbali, lakini kwenda kujifunza sio dhambi, inakupa exposure, experience ambayo unaweza ukaitumia kwa wakati mwingine, sio lazima iwe kipindi hiki. Yeah.
Moze, tunakuja upande wa wachezaji. Mchezaji gani hapo tu utasema tu ni fulani ABCD. Mchezaji gani kwamba wewe kwa kusikia au kwa kumshuhudia performance yake ni nzuri hasa katika masuala ya maankuli? Yaani kwa kusikia fulani masuala ya maankuli performance yake ni nzuri.
Say. Kwenye eneo hilo bana, kwenye eneo hilo katika eneo sijawazingatia ni hilo kwa kweli. Hilo sijawazingatia. Eneo hilo la ni pia hata miro michache ambayo tunakuwa tunakutana. Sasa unajua na mingine mingi si unakuta ni ile ya labda tumesafiri nini nini hivyo. Kwa tofauti labda na wakiwa kambini, sasa wametoka mazoezini, mwanaume anakula, unaona kwamba hapa kuna kwa hiyo kwenye hilo siwezi kuwa na jibu. Yeah.
Mchezaji ambaye natumia neno mkorofi, sio kwamba mkorofi kwamba yani kwamba ni yule ambaye asopenda amani kwa wenzake. Yaani akifika mtu fulani amechili katulia, yuko serious mambo yake, yeye paka mtibue ndo afly. Yaani anaona yes, yani fulani imeshamchefua pale, kwangu ndo vizuri, kacheka hivyo.
Kwenye timu, kwanza kwenye timu yetu kuna watu tu wakiwa hawapo unajua hawapo. Salehe, Mwaita akiwa yupo unajua tu hapo kweli Mwaita hayupo. Justini pia. Hawa watatu, wawili ni wacheshi sana, alafu mmoja ni mtu wa misimamo. Yeah, kwa hiyo Justini na Mwaita wenyewe ni wacheshi sana. Kwa hiyo ni wakiwa hawapo unajua tu hapa kuna kitu kime miss na Yona. Au Justini, Mwaita, Yona. Hao ni wacheshi sana. Yeah, kwa hiyo iko hivyo.
Tuje kwenye upande wa mikazo. Yaani kwamba yeye mara nyingi yuko sana serious. Yaani kwamba yeye kutaka amepoa tu muda mwingi.
Huyo ndugu yangu Samson Madeleke. Ana mambo mengi Samson. Yani Samson Madeleke wala anafanya kazi yake, yani huyo Madeleke, yani hata story mpaka yani uko kuna ulazima huo. Yeah, huyo Madeleke.
Ushasikia labda story wao wakisema wa kwenye PlayStation wewe unifungi, kwenye PlayStation mimi ndo mkali hapa camp, yani hamna anonichakaza hapa.
Mimi najua watu wengi ambao wanacheza, Abali, Oviedo, Kasindi. Sasa kujua nani waga ndio mkali hiyo pia sina, lakini hao ni mara kadhaa waga nasikia sikia maji mengi ya wanacheza. Kwa hiyo lakini nani sawa anakuwaga mshindi sijawahi kufuatilia.
Kipindi nafanya interview hapa na mmoja mchezaji wa Pamba alisema Yonta Camara ni mchezaji mmoja ambaye anafanya mazoezi sana na mpaka anamwambiaga Yonta punguza. Punguza, ukipata muda kupumzika, pumzika, maana mazoezi ya Minziro yenyewe tu ni balaa.
na bado kuja na wewe unapiga ya kwako. Akasema mtu akasema mimi nitapumzika nikifa. Nataka nijue kwa upande wako wewe, mchezaji upi hasa ushawahi kusikia au ushawahi kumfuatilia kuona ni yeye ni kama kina Ronaldo kwamba atawahi mazoezini, atafanya ya kwake, hata mazoezi pia yakiisha bado atapiga ya kwake binafsi?
Oruchum nje ya mazoezi ya mwalimu anafanya sana. James Kenneth Kunambi Chuma. Nadhani ukimwacha Yona, Kunambi na James wanaweza wakashabiana kama wanapishana kidogo kwa kucheza muda mwingi kwenye timu. Kwa hiyo Chuma pia ni mchezaji ambaye anafanya sana mazoezi nje ya mazoezi ya mwalimu, na ndio maana yuko fit kweli kweli. Yeah, kwa hiyo yeah, of course kwa wao ambao nawaona sana kwa uchache wao.
Mimi nakuuliza maswali, kuna mchezaji labda ushawahi kusikia au ushawahi kumuona kwamba mara nyingi yeye ndo amekuwa mchezaji hasa tunaisaga washauri, yaani kwamba yeye ni kama monitor wa darasa, yaani kwamba akiona mwenzake japo yeye sio hayupo sahihi, sio mkamilifu, ila akiona wenzake unachokifanya hiki sio kizuri hivi na hivi, yani yeye huwa yupo, yani ni proud kuwashauri wenzie hasa katika mema hasa.
Oruchum. Yeah, Oruchum anafanya sana kwa wachezaji Oruchum. Yeah. Namba moja kwangu ni Christopher Oruchum. Anafanya sana hiyo kuwashauri nini nini nini, ana upendo, yeah. Oruchum. Ukiacha mambo ya kazi, yeah, Oruchum anafanya sana. Wengine pia unajua ni waoga, unajua huwezi tu kaja mtu kaambia bana Sudi wewe, yani mtu anaona au vipi wewe nini, sikia mtu amekuja na issue zake. Kwa hiyo Oruchum naona anajitahidi, habari pia kidogo. Yeah.
Nataka kujua Moze, kiungo gani bora wa msimu kwa upande wako?
Nini?
Kiungo gani bora wa msimu kiupande wako?
Kwenye timu yetu
Kiungo yupi bora wa msimu kimaoni yako wewe? Kwa hiyo sitaki kujua ni timu gani.
James Mwashinga,
Nimekuuliza hivyo maana unacheza kiungo. Sasa kwa vile ushamwongelea sana, siwezi kuuliza kwa sababu zipi, ila ushamwongelea, ushasema hata ikitokea mnachagua itakuwa vile. Mshambuliaji bora kiupande wako.
Matthew Tegis.
Tunafika katika hatua Moze, unatakiwa tupangie kikosi chako. Hiki kikosi haupangi kama msemaji wa Pamba, unapanga kama mdau wa mpira. Kwa hiyo utapanga kikosi chako kwamba kuanzia golia mpaka mshambuliaji ni hiki hapa kikosi changu.
Namba 1 Yona Amos Mwakijojo. Na sababu zipo wazi. Sasa Pamba penyewe hapa na wachezaji 30, kwa hiyo nitakuwa nakupa fact. Namba 2 ni Kenneth Kunambi. Kenneth Kunambi sababu ni amecheza mechi nyingi, lakini naamini kwa walinzi wengine wa kulia kwenye timu zingine, commitment yake na namna ambavyo yuko aggressive, kuna vitu vya kujifunza kupitia kwake. Namba 3 ni Abrahamu Ibrahim. Yes, amecheza vizuri. Ma center back hapa hapa kazi kweli kweli. Hapa unajua hapa kuna yani kumekuwa kuna kuingia na kutoka, kuna kuingia na kutoka. Of course Samson Madeleke, ungeniuliza mimi alipaswa kuwa Justini Omari, lakini ujio pia wa Sebo unanifanya nimuingize Sebo hapo, lakini overall ungeniuliza mimi kwa kucheza muda mrefu, consistency na nini, ningemchagua Madeleke pamoja na Justin, lakini Sebo kuna kitu kikubwa ambacho amekile. Kwa maana ya kumaliza msimu nitamweka Samsoni pamoja na Madeleke pamoja na Justin kwa sababu hizo ambazo nimekupa. Wamecheza pamoja muda mrefu, consistency na vitu vingine kama hivyo. Midfield watatu, James nani hapo ni wengi hapo. Katika mitihani umenipa migumu, ni huu mtihani.
Yaani natamani nisifike mwisho. Kuna uwezekano ile eneo la katikati ningelivuka nikaenda lingine.
Huwezi kawa timu wewe.
Hii challenge kwa nakiri kusema hii challenge ya kikosi imenishinda. Nadiriki kusema hii challenge ya kikosi hii imenishinda. Kwa kweli, nisiwe muongo. Challenge zote hii imenishinda.
Wachezaji gani Moze ukisikia tu sauti yake unajua huyu ni fulani, hata ni kwamba abadilishe sauti unajua tu huyu ni mchezaji fulani. Hasa watatu wanne.
Habari James, Yona, Chuma na unique voice, Shasili. Shasili kwa sababu ya lafuzi.
Pale pindi ambapo ulikuwa labda unapoteza mechi au mnapata matokeo ambayo hata ya draw. Tunajua katika hii dunia kila mtu huwa ana ile motivation yake mwenyewe. Hasa mimi nikiangalia katika WhatsApp yako pale kwa description umeandika kwamba mnotu nini? Unaweza kukumbuka description yako ile ambayo umeandika pale kwenye WhatsApp.
Mnaotujadili mkumbuke na kutuombea.
Okay, nataka nijue pale ambapo kuna labda mechi haijaa matokeo mazuri, wewe unajipa kauli gani? Unajimotivate vipi kwamba kauli hii mimi ndio naiamini ya ushindi kwangu?
No, mimi si kwenye hilo waga si, nikwaga sina, mimi ni mpenzi sana wa kusikiliza muziki. Kwa hiyo kama mambo yameisha tu hivyo ambavyo yameisha, naweka tu nyimbo zangu ambazo nazipenda nasikiliza, basi maisha naamini yataendelea. So huwa sifanyi jambo lingine zaidi ya kusikiliza muziki. Mimi muziki kwangu ni tiba kubwa sana ambayo inanisaidia kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi ni mpenzi mkubwa sana wa muziki. Yeah.
Tutakuja katika engo hiyo ya muziki, cause huwa naona status zako na wasanii wengi. Nataka nijue Moze, wewe kama coach, ili mchezaji achaguliwe kuwa MVP, wewe unatazama vitu vipi hasa katika upande wako wewe? Maana tunajua MVP sio lazima awe mshambuliaji, anaweza akata kipa.
Ya kwanza ni contribution yake yeye kwenye team. Contribution yake yeye kwenye team, si unanielewa? Contribution yake yeye kwenye team, lakini kingine ni individual performance yake yeye kwenye team. Kwa hiyo vile ukivijumlisha ndio sasa unapata huyu kweli huyu mtu. Ndio maana nimekupa fact kwa mfano za mtu kama Yona. Kwa hizo no, kwa sio kwa sababu eti kafunga magoli 9 basi huyu ndio MVP. Sijui MVP kama ulivyotoka kuzungumza sio hivyo. Kwa hiyo vigezo vyangu mimi ni hivyo. Individual performance ya mchezaji na contribution yake either kupitia namba ama njia nyinginezo ambazo zimeleta kwenye team. So kwangu ni hivyo.
Umesema kwamba wewe ni mpenzi wa kusikiza muziki. Pale yani kwamba huwa ukisikiza muziki hasa kama matokeo yapo vizuri ili ujirefresh, huwa kitu gani hasa una gain au unakipata kupitia hizo muziki ambayo unasikiliza?
Zinanifanya tu nakuwa mwenye furaha, mwenye amani, hata kama kuna situation fulani inatokea, na naweza nikasikiliza mziki kwa sababu fulani, labda kuna situation fulani naona mbona I'm not good. Kwa najua hapa nikisikiliza wimbo labda wa Paul Clement utanipa energy. Sio? Labda kuna muda na niko sawa sawa, nasema hapa nikimsikiliza labda si Barnaba hapa iko sawa. Hapa nikimsikiliza Vanilla hapa hivyo. Kwa hiyo huwa kuna sababu. Kwa hiyo playlist yangu inabadilika kutokana na situation ambayo niko nao. Though na wasanii wangu ambao yes kwamba ni permanent kwamba hawa lazima nisikilize nyimbo zao, lakini nyimbo zinategemeana na situation.
Mwanzo kwa vile ulikuwa mchambuzi, sometimes Pamba inatokea haijapata matokeo mazuri, alafu unasikiza wachambuzi wanachambua. Hujawahi kumiss kwamba na mimi niende kwenye kipaza niwaelezee namna nilivyoona mchezo kwamba ili wanielewe zaidi?
Kiukweli kuna watu wengi sana wanakuja DM na wengine wananipigia simu ambao wananifahamu, wanatamani kuniona nikirudi nikiwa nachambua tena, na sababu wako nazo, lakini ukweli ni kwamba kwa saizi kuchambua tena hapana, tuko kwenye process nyingine. Acha na watu ambao wanaendelea na kazi ya uchambuzi kwa saizi waendelee kuifanya, japo Kuna muda tu waga kama hivyo unavyosema, yani nikikaa nasema da, sasa mbona hivi jamani, yani sasa huyu unaelewa zile, lakini sasa ni kwa sababu kuna njia wameamua kupita wao, kuna muda inabidi uziheshimu, unaelewa zile, so inabakia kuwa hivyo, lakini watu wengi wanatamani ni rudi huko, lakini kwa saizi hapana. Yani hata hapo wenyewe tumekaa, kuna mtu hapa amenicheki, kuna sehemu natakiwa nikafanya analysis kidogo kuhusiana na hii si mechi nini nini, lakini kuna vitu fulani nikiviangalia sasa naona ngoja tuwaache watu wengine na wenyewe wafanye, lakini wakijadili timu yangu kusema labda like huyu anajadili vipi, no, yani mimi huwa nasikiliza zaidi, yani nakaa nasikiliza, tunaona okay sawa. Kwa yale ambayo yako positive nitayachukua, pale ambapo nitahisi mtu labda amekwama au amekiuka kidogo, na achana naye, maisha mengine yanaendelea. So siwezi kulazimisha kwamba lazima mtu apite kwenye njia hii na hii, yeah.
Kila mtu kuna swali hapendi kuulizwa, hasa anakuja kwenye upande wa kazi yako. Yaani kuna swali huwa kila mtu hapendi kuulizwa. Swali gani Moze ushawahi kuulizwa ukasema huyu swali ananiuliza kwamba alitambui au ni makusudi? Swali namjibu ni heshima yake na kutokana ni kazi yangu kwamba sipaswi kumkataa mwandishi.
Labda mnaenda kucheza na hawa Giants, alafu mtu yani akaja na kauli zake ambazo yuko nazo kichwani. Yes, yani yako maswali hivyo ambayo ni ya kikorofi fulani. Kwa hiyo ukiwa huko smart unaweza kukwazika, lakini mimi namshukuru Mungu sijawahi kuwa huko. Mtu yoyote swali lolote ambalo analileta nikiona kabisa hili labda linataka kuleta shida na lipunch, au mtu akaniuliza swali ambalo nahisi inaweza likaleta mpasuko kwenye timu yangu au wachezaji, lazima nihakikishie hilo swali nalilinda na likataa, kama ambavyo umeniuliza swala la kikosi hapa. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ni kuhakikisha naleta uwiano na kutokupendelea kwenye timu yangu. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo navizingatia.
Moze, tunakufahamu kama msemaji na tunakufahamu hasa, watu wengi wamekufahamu hasa katika nyanja ya mpira. Tunataka tumjue Moze nje ya mpira. Moze ni mtu wa namna gani? Na maisha yako nje ya mpira ambao watu wengi tunakuona.
Yeah, mimi sijui nijielezeje, lakini ni mtu ambaye miongoni mwa weakness yangu kubwa kwenye maisha ninapenda amani kupitiliza. Sasa ni ngumu kwenye dunia sasa hivi kupata hiyo amani kupitiliza. Yani ni mtu ambaye yani nikiona mimi na Sudi hatuko sawa sawa, yani inaniumiza, inanikata, yani kwa nini? Yani hata kama wewe Sudi ndio umenikosea, naweza nikakutafuta nikabana Sudi, basi nisamee ndugu yangu, acha haya yapite. Yani huwa naumia nikiona napishana na mtu. Japo sisi wote ni wanadamu, kwamba kuna muda kila mtu anaweza tu akaamua akakuchukia au akakufanyia jambo lolote, lakini na mimi napenda sana amani kupitiliza. Kwa hiyo kuna muda inanikosti. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho watu wengi hawakijui. Kwa hiyo yani ni hata rafiki yangu tu yani mtu sasa ananiongea vibaya yani mbona yuko hivi? Natafuta amani tukae wote kwa pamoja tusuluhishe maisha ya. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye napenda sana amani kupitiliza. Ni kawaida yangu kuomba misamaha wakati mwingine fake. Labda kuna watu hawajui, yani ni kawaida yangu kuna muda huwa naomba misamaha fake kwa sababu najua sijamkosea huyo mtu, lakini nachokuwa nahitaji pale sio kwamba nani ni mshindi kwenye ile vita. Pale mimi nachohitaji ni amani kati ya mimi na yule mtu. Kwa hiyo kama yule mtu yeye hajatambua kama alifanya kosa au alinikosea mimi, mimi nina wajibu wa kukaa na yule mtu kuyaongea ili jambo liende vizuri. Kwa hiyo mimi napenda sana amani na ni jambo ambalo huwa linani, yani nikiwa sipo sawa na mtu naumia kuliko kupitiliza. Kwa hilo ni jambo lingine. Unless otherwise mimi na familia, na ndoa takatifu kabisa. Mwezi Januari Mungu akipenda tutakamilisha miaka 10 ya ndoa. Yeah, so yeah, iko mimi ni Mkristo. Yeah, mpira yes nimecheza kwa level yangu, haikuwa level kubwa lakini nimecheza kwa level yangu na baadhi ya wachezaji wengi tu. Kwa hiyo Huyo ni mimi. Napenda sana kujifunza, kupata vitu vipi. Ndio maana hata wakati ule nafanya uchambuzi nilisema nataka kuwa mchambuzi wa tofauti. Kwa hiyo ili niwe mchambuzi wa tofauti nikasema lazima niende nikasome coaching, kwa nikaanza kusoma coaching taratibu. Nikasema no, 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 bado natakiwa nijue mambo ya uongozi, nikaenda nikasoma sports management. Tulienda kwenye course, nilikuwa mimi, Ally Kamwe, Farhani, Chicharito, ya, nakumbuka waandishi tulikuwa hao. So saizi na mpango wa kusoma lesson B ya CAF ya coaching ambayo kwa saizi ameanza kusoma Ally Kamwe na Karimbo Imanda, afisa habari wa bodi ya ligi. Kwa ni wawili tu ndio wako kwenye process ya hiyo. Kwa Mungu akinijalia mwezi wa 12 ama mwakani na mimi nitaanza hizo process za kwenda kusoma lesson B ya CAF. Sio kwa lengo la kufundisha tu, lakini kuongeza knowledge, kujifunza baadhi ya vitu, na naamini mambo yatakwenda sawa sawa.
Nje ya mpira hasa kama sasa hivi ni off season, vitu gani unapendelea kufanya? Yaani kwamba vinakukeep sana busy au unasema msimu umeisha, ngoja nifanye vitu fulani sasa. Kwa sasa hivi zile pressure za mashabiki kwanza hazipo, masuala ya playoff kwako hayapo, unaanza msimu mpya.
Yeah. Najisomea sana. Najisomea sana, nafuatilia sana nilichokifanya msimu. Najifanyia, yani sasa hivi najifanyia analysis sasa hizi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho huwa nakitumia sana kusoma vitu vipya. Hii kauli nikisema hii inakuwaje, itanisaidia, italetaje, mashabiki wataionaje. So ni vitu ambavyo kiukweli nafanya sana kwa saizi, najisomea sana ili kuendelea kuwa bora kwenye msimu ambao unafuata, kama Mungu atatujalia uhai na kama tutaendelea kuwepo.
Kwa maana hiyo Moze anaamini kwamba maarifa yapo kwenye vitabu. Moze, sisi hatuna mengi, tunataka sasa uongee na mashabiki hasa wa Pamba, kuwashukuru au kuelekea msimu ujao, yapi umefurahia na yani kimsingi tu uongee nao kwa upande wako, mashabiki wamekufanyia yapi hasa na wewe unawaahidi yapi hasa kuelekea msimu mwingine, na kama uongozi una salamu zipi unaweza kufikishia juu ya uongozi? Unajua uongozi kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna mlezi.
Yes, semaji la bodi niko hapa. Yes, niwashukuru mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji kwa kutuunga mkono kwa msimu mzima. Msimu ulikuwa mgumu sana, lakini hamkutuacha, mliendelea kutushika mkono kwenye nyakati zote. Kama mnakumbuka tulicheza michezo 10 ya kwanza pasipo kushinda mchezo hata mmoja, lakini hamkututupa, bado mliendelea kuwa na sisi. Tunawashukuru sana kwa moyo wenu wa upekee, kwa kujitolea, lakini pia kwa kuendelea kuwaamini viongozi wetu kuanzia kwa mlezi wetu Saidi Mtanda, mwenyekiti wetu Biko Kotecha, CEO wa timu yetu Juma Late, meneja wetu Bwana Ezekiel Ntibikea, daktari wetu wa timu Dishon Chacha na wengine wengi, kila mmoja kwa nafasi yake ameplay part kubwa. Lakini pia nipongeze idara yangu ya habari ambayo nipo nafanya kazi mimi na wenzangu Oscar Miayo, Abdalla Chausi almaarufu Buda, lakini pia mkuu wetu wa idara ambaye ni Martin Sawema. Tumefanya kazi kwa vizuri mpaka kufikia hapa ambapo tumefikia. Akaunti yetu inaenda na kuna vitu vingi ambavyo vinakuja. Tuwaahidi mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, hasa kwenye idara yetu ya habari, Mungu akipenda tukaendelea kuwa hai, tukaendelea kuwepo, yako mambo mengi ambayo tutafanya ya utofauti kuendana na hadhi ya klabu yetu. Kwa waendelee kutuvumilia, waendelee kutupa moyo, waendelee kutushauri, lakini tunawaahidi makubwa kwenye msimu ambao unafuata. Kama ambavyo tuliwaahidi tunamaliza kibabe, basi tutaanza kibabe kuelekea kwenye idara yetu ya habari.
Wasikilizaji wetu wa Ngino Media, umeona kwamba interview ilikuwa nzuri sana. Tumefanya interview ndefu kabisa, msemaji hapa Pamba Jiji katupa experience na exposure kabisa juu ya msimu huu ulikuwa vipi. Tunajua fika kwamba zaidi ya miaka 23 timu haikuwa ligi kuu, imekuja ligi kuu, imepambana. Ameelezea changamoto gani alikutana nazo, zipi alizikwepa, alipokuwa kwenye shida watu wapi hasa walimshauri, hasa kama wasemaji wenzake ambao walikuwa wanampa experience, fanya hivi, fanya hivi. Mfuatiliaji wetu wa Ngino Media, msisahau kutufuatilia katika mitandao yetu, hasa kuna Instagram, kuna Facebook, kuna YouTube. Ni yule yule Sudi Mohamed, na nyuma kamera ni Piero Pixel ambaye amefanikisha jambo hili kuwa na msemaji hapa, na tumefanya interview bora kabisa. Shukrani.